Kitengo chetu cha upekuzi kimeafiki kupiga mbizi na kuingia ndani ya machimbo ya watu waliokuwa wakiogopewa na kutajwa kama hatari kwa usalama. Hii ni hadithi ya uhalifu sugu. Bernard Matheri alitajwa kama jambazi sugu katika historia ya Kenya. Jambazi aliyekuwa akisakwa na maafisa wa polisi kwa tuhuma za mauaji ya kikatili. Licha ya polisi kumsaka kwa udi na uvumba, polisi walishindwa kumkaribia wala kuvumbua mbinu alizokuwa akitumia. Wengi wanasema alikuwa na uhusiano na baadhi ya maafisa wa polisi waliokuwa wakimpasha habari kila anapowekewa mtego. Kwa muda mrefu anadaiwa kutekeleza uhalifu, kuua na wizi wa mabavu wakishirikiana na Jared Wambugu Munyeria.